Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kazi kazi, haina uduanzi.
Yeah, ndo zetu kusababisha kila siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa hapa Frida Amani, Malik Afifi pale JR Junior, huku professional DJ Dea na kule blaza letu Dula Plane Igwe. Mzigo unapigwa hadi 10 kamili na baadaye timu inaongezeka na jamaa mmoja ambaye anaitwa The Biggest Chawa, Big Chawa, anahakikisha stori zote za kiburudani unazipata pale ulipo wakati zinapotokea. Kiufupi tupo full package, bila kumsahau anayeratibu mchongo mzima, namzungumzia la producer Grayson Gideon. Na hivyo ndivyo sisi hufanya hapa. Nina faili lililojaa stori kibao za kiburudani na time hii ya kwanza kukupa moja moja baada ya nyingine. So turn up.
Hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo
kwenye story 3 ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Nandy ni moja ya majina aliyepo kwenye spotlight kinoma noma kwa sasa kwa waimbaji wapya wa kike. Tumpe namba moko yake kwa sababu I believe hit song alizonazo na pia anafanya vizuri sana kwenye top 10s na amelamba deals kibao na mzungumzia yani kwenye wasanii wa kike wapya. Yani ukiangalia tu kipindi alichotoka Nandy, nadhani utakubaliana na mimi kuwa kwa waimbaji wapya anafanya poa kinoma noma. Asa utajuaje mimi ni mkubwa kama sitovimba? Kumekuwa na taarifa ambazo Planet Bongo ilizipata kutoka kwa wadau na wasanii wakubwa ambao wengine walimsaidia Nandy katika mziki wake, wakisema kuwa hapokei simu zao na ameanza kuota magambo. Big Chawa, mzee wa Miayusha, amekutana na Nandy na akamsomea mashtaka yake, ila hii ndio ilikuwa majibu yake. What is going on, man? Nandy.
Na pia malalamiko na machawa ananiambia Nandy tangu atoe ngoma ya tatu hiyo anavimba siku hizi.
Nani? Kwa sababu hata sionekani. Namvimbia nani? Maana watu ambao niko nao karibu ndo hao hao siku zote ambao ni marafiki zangu wa karibu, kwa hiyo siwezi kuwavimbia.
Kwa Nandy adimu saizi.
Sionekani kwa sababu sina maisha ya kuonekana ya kujichanganya sana, sina.
Kumuona Nandy saizi vigezo na masharti kuzingatiwa.
Inategemea, unaweza ukaniona ukanibamba mahali, lakini sio mtu wa kutoka ukaniona kimakusudi, labda unione kibahati mbaya.
Hao wanaokuwa na bahati mbaya, hao wanaokujua tangu unaenda kwenye mashindano narudi na gusagusa one day, wanasema siku hizi Nandy anavimba, Nandy apokei simu za watu. Yaani Nandy, Nandy, Nandy. Kweli yani, Nandy, really? Wewe ndo wewe wakutufanyia sisi. Wewe wakutufanyia sisi hivi?
Sipokei simu ya namba mpya. Kwa sababu nishakutana na matatizo ya namba mpya. Nilikuwa naweza nikajua labda ni simu sometimes za show au za nini, lakini simu zinazokuja sio zote mbaya, lakini kuna mbaya ambazo zinaweza zinanikata mudi nikiwa studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sipokei namba mpya, labda mtu ani text kwamba mimi ni mtu fulani na nina shida fulani.
Basi fresh anasema mimi simu sipokei ambao sijui namba, so you better text me man. Unanipigia pigia, who are you?
Hii ni story 3 ya Planet Bongo.
Nyingine ni hii hapa kumuhusu Rema Chalamila. I personally naamini sana kwenye kazi yake. Tulimuita kiuno bila mfupa. Kuna dalili na taarifa njema kwa rais sasa hivi hatutakiwi kabisa kuwa na wasiwasi naye. By the way, natamani hii iwe kweli kwa asilimia mia moja kwa sababu ameonyesha kila dalili kuwa yeye na dawa za kulevya wameshaachana milele. Mmoja wa mameneja wake T Fighter amefunguka kuwa Ray C anaweza kukesha studio hata siku 2 anatengeneza ngoma zake. So it's a big deal.
Ray C katoa nyimbo moja, kila mtu kasikitika. Yaani nikikwambia kasikitika, hata yeye mwenyewe pia roho yake imemuuma. Kwa nini nikatoa nyimbo moja? Ray C malezi walelelewa tofauti na wasanii wa sasa hivi. Mimi nakaa naye sana, kwa na vitu vingi ananiambia. Sawa. Ray C kazoea kurekodi album. Kwa hata mimi mwenyewe napataga ugumu sana. Mimi nishazoea kukaa na wasanii wa kawaida kawaida, lakini kwa Ray C anarekodi album. Sisi tukienda studio tunakesha siku 2. Kwa mimi nishazoea kuingia studio na kali sali moja naondoka. Kwa hata Ray C kuna studio nyingine anashindwa kwenda kwa sababu za session. Mtu anaambiwa session yako mpaka kesho, mpaka lini, anashindwaga. Ila Ray C ni mtu akiingia studio anataka akae siku 2 kurekodi nyimbo 3 4 kali. Unanimaliza, imetengenezwa beat, tumerushiwa beat leo na Bidadi. 4 beat tumelichonga pale pale, tumetengeneza pale pale final mpaka tumetengeneza kila kitu. Tumefanya nyimbo masaa 2. Unanimaliza, tukatengeneza tena nyingine. Kwa hiyo zipo nyimbo 2, kuna nyimbo itaachiwa nadhani kama sio mwezi wa 8 mwezi huu, ila target yetu ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 20 na ngapi, 20 na ngapi. Kwa hiyo mimi naombeni Watanzania wajue kama muziki mzuri kwa Ray C upo na utazidi kusikika na kazi nzuri zipo kila siku. Wapenzi wa East Africa wajue kuna kazi nyingi zitakuja tu.
Turn up kwa Ray C.
That's my girl. Keep it up mama. Mimi nakwambia pia uendelee kutengeneza madude makali because I believe in your talent, kwa maana ni major kinoma. Story 3 imekamilika hivyo kwa mara nyingine tena. Tutoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia ya mshikaji wetu na mtangazaji mwenzetu ambaye pia alikuwa ni mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia Thes Katende, maarufu sana kama Bikira wa Kisukuma, ambaye leo hii tunaagwa pale Leaders, na tangu asubuhi shughuli hiyo ilikuwa imeanza. Rest in peace bro.
Planet Bongo.
Tukigeuka hapo itakuwa ni time ya kuangalia nani anapewa pande la Planet Bongo na linatoka kwa nani. Itakuwa ni Dula JR au ni Dea au ni mimi mwenyewe Malik ya Fifi. Tutakuja kujua. Kumbuka kuwa pia Mensen Selector na ngoma yake mpya na utaisikia hapa kwa mara ya kwanza exclusive kabisa. Tunapita nayo hivyo ndo sisi hufanya. Tell them we got a ton.
Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi haina uduanzi.